Recap nyingine tena, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors. Siku kama 3, 4, 5 zilizopita kulikuwa kuna hii story ya kwamba Ben Pol ame file divorce, wanasema amewasilisha mahakamani ombi la kupewa talaka na mkewe Anerlisa. Na ukumbuka wakati imetoka hii story,
Yeah.
walio break ama tuseme original source alikuwa ni Ayo kupitia Instagram. Ilikuwa iko na haina details nyingi. Tukasema well, hatuwezi ifanya hii kwa sababu kuna maswali mengi sana ambayo hatuwezi yajibu tukiifanya. Itakuwa ni kama speculations peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo bado sisi tunaitreat kama tetesi kwa sababu hiyo kesi hatujasikia ikiitwa, kwa sababu unajua hizi kesi za mahakamani au mahakama mwanzo, kwa sababu ni kama zinawahusu watu maarufu, zikitajwa lazima story itaandikwa Mwananchi, Jamii Forums, wapi.
Yeah.
So tunasubiri hiyo ikitokea basi ndio tutaconfirm kweli Ben Pol amefile divorce kwa Anerlisa. Sasa tunafuatilia maisha, naona kila mmoja na having a good time, kila mmoja na furaha yake, na mwenye furaha zaidi naona kama Anerlisa ana furaha sana.
Anerlisa kajiachia sana, maisha yanaendelea kama hakuna kinachoendelea mtandaoni.
Yeah.
Unajua, naomba isiwe kweli, kwa sababu kama ikiwa kweli tutaweka wapi sura zetu? Nakumbuka mimi ni miongoni mwa watu ambao tulipigia upatu sana hii kapo.
Ulitabiria uendelevu. Yeah.
Unaona?
I mean, mi kwa favorite kwangu sio siri.
Yeah.
Nilikuwa naipenda hii couple sana.
Kabisa. Na kutokana na kwamba Beni alivyo mfani humble, hana mambo mengi na nini, na tukaona kwa Anerlisa ambaye anaonekana naye hana mambo mengi sana, kwa hiyo tukasema wakikutana hawa naona kabisa wakienda mbali zaidi, na tukasema Ben Pol pale kama mgodi hivi, basi akaze kaze ndugu yetu naye asilegeze, au sio?
Yeah.
Lakini sasa kama ikitokea ndugu yetu naye kalegeza itakuwa ni shida kidogo. Ndio maana nasema sijui nitaweka wapi sura yangu. Anyway, unajua mwisho wa siku ni mahusiano tu. Lakini kitu ambacho nakiona, unakumbuka hii sio mara ya kwanza.
Hii kuachana.
Ehe, yani haya masuala ya tetesi za kuachana na nini kabisa,
Kipindi kile ilikuwa kama wameachana kabisa yani, alafu wakahawa hapa.
Hawa hapa. Yani kuna vitu ambavyo vimekuwa vinatokea kwenye mahusiano ya Ben Pol na Anerlisa. Kiukweli mimi vinanipasua sana kichwa. Kuna kipindi watu mpaka tukaamini walifutiana picha, kila mmoja kama unfollow mwenzake na nini.
Yeah.
Kesho yake, afu mbaya zaidi ndio kipindi kile lockdown inaanza anza tu Kenya na nini, Anerlisa anaonekana yuko Tanzania.
Akakaa muda mrefu sana.
Yeah, tukajiuliza anakaa kwa nani? Tanzania utakaa kwa nani kama sio kwa Beni? Baada ya muda kidogo zilivyoendaenda tukakuta video wako pamoja na nini, tukajua kumbe hawa hawajaachana wala nini tu, yalikuwa yanaendelea huko mtandaoni.
Mara video. Mahaba kama yote. Yeah.
Kwa hiyo hata hili ambalo linatokea sasa hivi linanipa maswali mengi sana.
Ndio maana tunakuwa wagumu sana kuliamini kwa sababu we have been there kupitia wao.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo tukajikuta tunaingia chaka. Alafu kumbe wanatuchora tu. Anyway, ndio maana nasema tuombe tu kwamba isiwe kweli, lakini itaumiza sana kama kweli watafika kwenye point hiyo ya kuachana, kwa sababu unaelewa wamejitahidi sana kuyalinda mahusiano yao na haya maisha ya mitandaoni, mbali na kwamba wamekuwa wanaonyesha na kula bata na nini, lakini kuna uzio ambao Ben Pol aliuweka, heshima kwa mke wake na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Yeah.
Ndio maana hata ndoa zimekuja kuonekana picha baada ya ndoa imeshafungwa, au sio? Interview ambazo amefanya Ben Pol tangu ameingia kwenye mahusiano na Anerlisa, unaona the way ambavyo anamzungumzia Anerlisa, hajamtaka kumuingiza sana kwenye haya maisha ya madrama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wameshatengeneza hiyo trust kwa watu wengi, kuaminisha kwamba couple yao inaweza ikawa ni miongoni mwa couple ambazo zitasogea kwa muda mrefu, kwa sababu tayari walishaonesha hiyo dalili ya kwamba wao ni wako strong kwenye hilo. Lakini pia unafahamu mitandaoni huko, kipindi ambapo Ben Pol yupo kwenye mwanzoni mwanzoni kabisa, zikazuka tetesi, sijui kuna wabongo, alisema mwenye Ben Pol kwamba wanamtaka Anerlisa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Shetta naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliotajwa. Unaona? Baada ya hapo ikaja issue ya Timaya.
Ben Pol aliwalipua wote.
Timaya naye alikuwa anamtaka Anerlisa, na Beni akasema Anerlisa baada ya kumuonesha Beni kwamba Timaya ananisumbua na nini, ikabidi waibadilishe hiyo biashara sasa. Na baada ya hapo ikabidi wawe washikaji, mwisho siku ndio ikafanyika ile ngoma yao pamoja, collab, yeah.
Collab ile.
Kwa hiyo unaona kabisa ni watu wengi ambao walikuwa huko nyuma, na sio watu wa kawaida, ni watu wazito ambao wanaitamani sana, wanatamani nafasi ya kuwa na Anerlisa. So kwa Beni sijui kama ni kweli haya yanayoendelea, amepitia vitu gani. Unajua unaweza kumlaumu sometimes mtu, kumbe amepitia mazito ambayo hata wewe usingeweza kuyavumilia, au sio?
Yeah.
Lakini kama haya yanayoendelea ni tetesi, tunaomba yawe hivyo, kwa sababu kuipoteza nafasi ya kuwa na Anerlisa kidogo si, unajua inaweza kumuumiza, kwa sababu unaweza kukuta unaachana na mtu Anakuja kuingia na mtu mwingine ambaye utaishia kupata maumivu, mapicha na unavyomwona tena Anerlisa mitandao naye sasa hivi kidogo kama ishaanza kumnogea nogea sana, picha kama hizo na nini. Hata akija kutokea ameingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine lazima ataonyesha psychologically vipi Ben Pol atakuwa sawa. Ni kitu ambacho naona kabisa ni ngumu sana kiukweli kuvumilia lile bata ambalo amepewa Ben Pol, afu anakuja kukaa mwanaume mwingine anapewa ile good time na nini. Unaona kabisa ni maumivu mazito.
Sasa jana Anerlisa alishare ujumbe ambao inaonyesha amekerwa na jinsi ambavyo wanaume wamejaa kwenye DM zake, kwenye DM yake.
Yeah.
Akasema the amount of people always ready to take over somebody's else's position is the reason why most relationships fail. Kwamba idadi ya watu ambao wako tayari kuchukua nafasi ya mtu mwingine ni moja kati ya sababu ambayo inafanya mahusiano mengi yanafeli. If you go through my DM, you would think I had a contestant for looking for a partner. Nadhani alikuwa anamaanisha kama a contest, kwa mashindano la kutafuta mwenza, kwamba jinsi DM zilivyojaa ni kama vile kuna shindano ametangaza ya kutafuta mwenza, so DM kama zote. It's really disgusting to also see people offering to marry me, yet you don't even know me personally. Kwamba inakera sana kwamba kuna watu wengine mpaka wanataka wamuoe wakati hata hawamjui vizuri. Reality is I'm not looking for anybody and I'm not free. Kweli ni kwamba sitafuti mtu yoyote na sipo huru.
Huru, yeah.
Hiyo watu wengi wamepigia mstari kwamba inawezekana bado
Mambo bado yako sawa.
kwa Ben Pol kwamba bado ana nafasi yake pale.
Yeah, unajua sio rahisi kuvunja ndoa.
Chances.
Unajua ndoa zinaweza mkakuta mmegombana na nini.
Yeah.
Mahusiano mnaweza mkagombana mkaamua sasa hivi tuachane, tuachane. Ndoa ni kitu ambacho tayari mshashirikisha wazazi na kuna makubaliano pale.
Yeah.
Kwa kuyavunja yale makubaliano ni process. So maybe kama kwa yanayoendelea wamegombana kweli, unaweza ukashangaa wakaja kupatana kitu kikageuka. Ndio maana nasema hayuko huru Anerlisa.
Kabisa.
Yeah, na kwa hawa manyakunyaku ambao wamekazana huko DM kusumbua sumbua, nadhani ameanza kuexperience hichi kitu muda mrefu sana baada tu ya watu wengi kuanza kumfahamu. Unajua before Anerlisa maybe ni wa Kenya sana ndio walikuwa wanamfuatilia na familia yao.
Yeah, huku kama Ben Pol ndo kamuuzisha zaidi.
Huku Ben Pol ndo kamleta zaidi na watu wengi wameanza kumjua.
Yeah.
So kumjua zaidi ni nani, vitu gani anavyomiliki, watu wengi wameingiwa na tamaa. Asilimia kubwa ya watu wanakuja DM wao wanatangaza kumuoa ni tamaa tu za utajiri wake. Kwa hiyo wanataka kujiweka, wanaitamani sana hiyo nafasi ya Ben Pol.
Kula hii keki ambayo ameitengeneza Anerlisa.
Yeah. Kabisa.
Ameendelea anasema, and to the 8% F boys in my DM, try pull up your socks and start working hard for your money. Looking for independent women to take care of you is really short term. Women too get tired of taking care of you. If you know, you know. Kwamba anawaambia wanaume wazinzi ambao wamejaa kwenye DM yake wavute soksi zao, wafanye kazi, wapate hela yao wenyewe. Kutafuta wanawake ambao wanajitegemea kwa ajili ya kuwalea ni kitu ambacho ni cha muda mfupi. Wanawake vile vile huchoka kuwalea. Kama unajua unajua.
Hapo sasa
Sasa hapo mwisho anasema hapo, if you know you know.
mstari mwingine tena hapo. Yeah, mstari mwingine hapo. Kwa mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba kwa hiyo alikuwa anamlea Ben afu amechoka.
Kabisa.
Inaweza katafsiriwa hivyo. Ama ameongea tu kama in general tu kwamba sio wanawake nao kwamba ni wavumilivu sana wa kulea wanaume. Kuna muda nao itafika, nimekulea sana, mwisho wa siku imetosha bwana, hebu pambana kivyako.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni maneno mawili ambayo katika hiyo alichokiandika, sehemu mbili ambazo watu wana question hapo, wana maswali mengi.
Kunaweza kwamba unaweza ukaconnect kwamba labda je kama amemlenga Ben Pol ama vipi, unaona. Lakini hii inaonyesha uhalisia wa yeye maisha yake yalivyo. Nadhani hata kipindi kile yuko na Ben Pol, I mean, wakati ule mapenzi yao yako moto moto, lakini bado wana walikuwa wanaingia kutafuta kujaribu bahati zao. Unakumbuka juzi Iggy Azalea aliweka TikTok, ali screenshot DM za jamaa ambao wanamtongoza, alafu unaona mwingine ni blue tick ana followers milioni 20, yani watu maarufu, ila akawa ameficha majina.
Yeah. Yeah. Majina yao.
Sasa nikaona na comment anasema nataka ku match hii idadi ya followers na mtu ambaye labda naweza nikamnasa, lakini so far hakuna mtu ambaye amejulikana ni nani, ambaye ni wengi sana alikuwa anaziweka zile wana marry you, si wana zingine najua lugha fulani ambazo ni chafu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wengi wakawa wanasema okay, unajua Iggy Azalea Ni kama huwa ana bahati mbaya, yani kila akifanya jambo watu wanalichukulia tofauti, so walimtukana sana na vitu kama hivyo. So ni experience ambayo hawa wanawake wazuri wazuri wenye pesa wanaipitia katika DM zao
Yaani nawaza kama tulikuwa na uwezo wa kusema tukaanika DM za watoto wa kike wote wazuri, ingekuwa ni aibu sana kwa sababu
za watu. Hatari sana. Na wengine I think wanawake wengi wanawahifadhi baadhi ya watu kuwatunzia heshima zao, otherwise wangeumbuka sana.
yeah kabisa. Kuna moja ya star moja sitaki kumtaja, kuna siku amekaa ananionyesha DM yake.
Yeah.
Kuna vitu vya ajabu sana wanatumiwa, vitu msichana hapa Tanzania.
Wewe star msichana kisu anakuonesha like watu wanavyomtumia DM na wengine unawajua,
Kisu. Watu ambao wanahangaika DM. Kuna wengine najua, wengine ni watu tu wa kawaida.
lakini kinachoandikwa mle balaa.
Watu wanatuma vitu vya ajabu, huwezi ukafikiria kama kuna mtu anaweza akaropoka ama kuongea vile. Alafu mwingine unakuta anafahamika, imagine.
Oh, okay.
Kwa hiyo nikawa nawaza, unajua wanaume muda mwingine tunajivuaga utu.
Yeah.
Ukishaona watu wazuri tumepagawa na nini, unadhani DM ni sehemu salama sana kuonesha ujinga ujinga wako. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine unatumiwa, what? Na hata huyu ametuma kitu kama hiki.
Ehe.
Kwa hiyo it's crazy. Naelewa experience ambayo Anerlisa anaipitia kutokana na kwamba tayari ni mrembo, lakini pia urembo tu haitoshi, akili anayo. Akili kama haitoshi ana maisha mazuri. Kwa hiyo yeye ni package ya mtu ambaye amekamilika, anaweza kufanya chochote anachokitaka kabisa.
Independent woman.
Kwa hiyo pressure aliyopo nayo kubwa sana, na watu wengine wana hizo mentality kwamba mwanamke kama huyu ana hela, ana kila kitu, basi nini anahitaji?
Yeah.
Labda kuna vitu fulani anavikosa kwenye ulimwengu wa mapenzi. Kwa hiyo wanakuja na hizo gia za kuamini nitakufanyia hivi, ndio maana unakuta wanaandika maneno ya ajabu, wanamtumia vitu vingine vya ajabu sana.
Yeah.
So ni namna ambayo kiukweli sijui, nasema kama natamani siku moja zifunguliwe DM tuanikane hivi, itakuwa ni balaa tu, watu tutafuta pa kutokea sana.
Watu wataumbuka sana kwa sababu kuna uchafu mwingi unaendelea. Nilikuwa nataka nisome comments za wabongo wamejaa kwenye peji yake.
Yeah.
Anerlisa ameshare picha mpya leo ambazo zinamuonesha huko nje ya gari. Mmoja ameandika Sunday vibes. Naona hapa kuna ukipita pita hapa utakutana na Waswahili. Huyu anasema kwa hiyo talaka umetoa au? Mwingine anasema Mrs. Ben Pol. Mwingine anasema mke ya Ben Pol unajua kunipa raha wewe. Ben Pol talaka yake acha kumtesa mtoto wa watu. Tumalize huku nje Anerlisa look fine. Mwingine anasema nikienda kwenye post yake nyingine kwa sababu nyingi wanaandika hivyo hivyo. Hii amesema strike a pose. Dada umeshatoa talaka tayari kwa Benadi? Mwingine anasema where is Ben? Yaani kijana kafeli sana we dada, you are one in a million. Lakini hizi sio vitu vipya kwao. Hata wakati ambao wako pamoja ile official ile kupostiana, bado watu walikuwa wanasema mtaachana tu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa kweli kama ambavyo nimesema awali, couple ya Anerlisa na Ben Pol mimi nilikuwa naikubali sana. Kwa hiyo kama hiki kweli kinachozungumza ni kweli, talaka tumeona ya Kanye na Kim imetokea kweli, wameachana, walikuwa wamefika mbali sana, unaona watoto wanne.
Miaka 7 sio mchezo. Yeah.
Kwa hiyo hawa Ben Pol na Anerlisa wao hawajapata hata mtoto, hawajafika mbali sana. Sasa tusubiri tuone kama hiyo issue ni kweli, lakini ikiwa confirmed kabisa kwamba ndio hiyo is done, nitaumia.
Namuomba Ben Pol kama kuna namna yoyote, kama haya ni ya kweli yanayoendelea, atafute namna tu ya kusameheana, mambo yaendelee, kwa sababu haiwezekani ndugu yetu. Kweli Ben hawezi kuwa serious bwana. Kidogo basi jaribu kurudisha mambo yakae sawa, kama ni kweli ambayo tunasikia mtandaoni, kwa sababu sisi wengine tuna enjoy kukuona Ben. Unajua Ben sasa hivi alikuwa ni mtu ambaye anaishi maisha yake tu, kama hayupo Bongo, kama ni maisha yake hayaeleweki, tofauti na zamani ambapo utamkuta anaonekana sana maeneo fulani na nini, matukio mengi utamkuta, lakini tangu ameingia kwenye Anerlisa, kwa mimi kwenye ulimwengu wa Anerlisa kuna maisha fulani yamebadilika kwa Ben, unaona kabisa hiyo kitu, na hata vitu vingi naweza kusema vimeongezeka kwa upande wake. So sijui tunaweza tukasema tunamuona kama anakosea, kumbe kama nilivyosema kuna magumu ambayo anayapitia, kwa hiyo ameshindwa kuvumilia.
Kweli.
Ila kama mzee anaweza kuvumilia, vumilia tu bwana, mambo yaende.
Kuna Chris, kuna vitu vitatu bongo hapa mwanaume ukiwa navyo unaheshimika. Kwanza uwe na demu mkali.
Kabisa.
Pili, uwe na hela. Tatu, bata. Na hilo bata linatokana na kuwa na hela.
Yeah.
Kwa hiyo bongo ili mtu akurespect.
Lazima uwe navyo hivyo vitu, uwe navyo.
Usipokuwa na hivyo eti una talent tu unaimba sana, hamna.
Haisaidii. Yeah. Haisaidii kabisa.
Yeah.
So ngoja tuone, ila mi bado siamini. Naona kama ni yale yale mapicha picha ya siku zote.
Unaweza ukashangaa tena mapenzi kama yote.
Yeah.
Hubby, wifey.
Kwa sababu kingine ambacho kilija kuchanganya, nakumbuka kipindi kile Ben Pol alivyobadilisha dini. Watu wakajiuliza sasa inakuwaje?
Yeah. Yeah, hii ndio imetoka kumbe.
Mwanamke amebadilisha dini, mwanamke hajabadilisha au amebadilisha dini?
Imekuwaje?
Imekuwaje? Kwa hiyo ndoa mtaivunja, mtafunga tena ama yani kwa kuna maswali mengi sana. Na Ben amekuwa akilikwepa hilo swali kwenye interview nyingi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimetokea, sijui wao waga naamua nini, vinakuwa vina maswali mengi ambayo hayana majibu na wao wenyewe hawatakagi kutoa majibu moja kwa moja.
Yeah. So let's wait, tusubiri, lakini so far ndo hivyo. Una mtazamo gani? Bila shaka umeenjoy kuwa nasi kwenye recap hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors. Tukutane tena next time hapa, tutazungumzia vitu gani vinavyo trend kwa hapa nchini Tanzania. Kwa heri.